Mheshimiwa Tawfiq, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nina maswali mawili ya nyongeza. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Lakini pamoja na kuwa wizara haidhibiti kope bandia na kucha bandia, lakini bado zina madhara makubwa sana kwa watumiaji hasa wanawake. Je, serikali haioni umefikia wakati kupitia Wizara ya Afya na TFDA kufanya utafiti ili kubaini ukubwa wa tatizo? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kuwa wagonjwa takriban 700 hupelekwa Muhimbili kutokana na athari za kujibadili rangi, je, serikali haioni umefikia wakati kuwa na mpango kabambe wa kuihabarisha jamii na hasa wanawake kubaki na rangi zao za asili na kuepuka vitumia vipodozi vyenye madhara na hasa wanaume wawe ndio waelimishaji? Asante sana Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Fatma Tawfiq kama ifuatavyo. Tunapokea Mheshimiwa Spika ushauri wa Mheshimiwa mbunge wa kufanya tafiti na kubaini madhara ya kucha na kope bandia, na baada ya hapo sasa tutaanza mfumo wa kuwa na takwimu mbalimbali kuhusiana na madhara haya. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika ameuliza, je, sisi kama serikali hatuoni umuhimu wa kuhabarisha jamii kuhusiana na vipodozi ambavyo vinabadilisha rangi ya mwili? Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa elimu kidogo kwa bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu alituumba na hizi ngozi zetu hizi kwa makusudio yake mahususi. Kwanza, ngozi hizi ni moja ya kinga ya mionzi ya ultraviolet ambayo ngozi inatukinga dhidi yake. Lakini pili, ngozi hii ni sehemu ya kinga za mwili ama kizuizi ya kinga ya mwili pale wadudu ama bakteria aina ama vijidudu vya aina yoyote vinapotaka kuingia katika mwili yetu vinazuiwa na ngozi zetu. Tunapokuwa tunazichubua ngozi zetu, Mheshimiwa Spika, tunaziondoa kinga hizi na tunaondoa kinga hii dhidi ya miale hii ya ultraviolet, lakini tunaondoa kinga hii dhidi ya vimelea vya madudu hatari. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kujichubua ngozi anaingia katika madhara ya magonjwa ya ngozi, madhara ya kupata saratani ambayo inatokana na vimelea, lakini vile vile miale ya jua. Kwa hiyo mimi naomba kutoa rai tu kwa Watanzania wote ambao wanatusikiliza na sisi waheshimiwa wabunge, ngozi zetu za asili ni urembo uliotosha, na sisi kama wabunge tulizingatia hilo, na wanaume tushiriki rangi ya asili. Naishia hapo Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, swali hili kwa vile ni muhimu sana na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Tawfiq alikuwa anataka serikali ichukue hatua na Mheshimiwa Waziri akasema na wabunge na sisi tuwe mfano. Basi kwa mamlaka mlionipa napiga marufuku kabisa wabunge kuingia humu ndani wenye kucha za kubandika, wenye kucha za kubandika na kope za kubandika.
Na nywele.
Lakini kwa wale wanaojichubua bado naendelea kuchukua maoni.